Wananchi, pengine mchezo ulikuwaje?
Unajua kama mchezo kama huu lazima mchezo ni mchezo mgumu, una kiwanja mwenyewe unakiona, ila tunashukuru Mungu kwa pointi moja, japokuwa tulikuja kutafuta kutarajia pointi tatu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, pointi moja na sio mbaya.
Inaonekana kama mlitoka kwenye mfumo wenu, kuna namna ambayo mwalimu alitoa maelekezo ya tofauti.
Nadhani mwalimu pia kaona kama uwanja uruhusu staili tunaocheza na uwanja ni tofauti, lakini haiwezi kuwa excuses. Unaona, uwanja wote tunajaribu kucheza kadiri ya ulivyo, na ndio tulijaribu tukacheza. Nadhani kila game haiwezi kuwa sawa, kila game itakuwa tofauti. Tunashukuru Mungu kwa kupata hii pointi moja, tutaendelea kwa baadaye.
Wakati unakwenda kupiga penalty unapiga dhidi ya Jonathan Nahimana, golikipa timu ya taifa Burundi, wewe nahodha timu ya taifa Burundi, watu wakapiga kelele, unajuana, pengine kwenye moyo wako, akili yako ilikuwa inawaza nini? Ni kweli ulikuwa unamfahamu Nahimana na udhaifu wake?
Cha kwanza ni lazima tumsifu, huyo ni goalkeeper mzuri. Huyo ni goalkeeper mzuri na ndio maana kipindi nipige lazima nilikuwa focus sana. Nilikuwa focus sana maana ni goalkeeper najua kama ukizubaa kidogo anaweza kafanya miujiza. Ndio maana nilikuwa focus sana na nadhani mliona mwisho wa hiyo pena ilivyokuwa.
Mbeya Kwanza wako mbele, lakini Simba, neno lako kwa wananchi na wewe pia unaizionaje hizi mechi mbili?
Sisi kila mechi kwetu ni final, tutapambana, nadhani ndio majukumu yetu.
Asante sana.
Shukrani.